Basi mimi nikamwambia fanya kitu kimoja kabla sijarudi Shinyanga sasa, kwa nini usiniunganishe na huyu jamaa ili kusudi na yeye aniambie ni issue gani ambazo yeye anafanya. Sasa yule jamaa wangu akaniambia kwamba mimi mwenyewe nina mpango wa kwenda huko kwa huyo jamaa, lakini nilikuwa sina company. Nikamuuliza kwani huyo jamaa wako yuko wapi? Akaniambia bana, huyu jamaa wangu mimi anaishi Meatu, Meatu mjini. Meatu mjini. Akaniambia yeye. Nikamwambia sasa kama anaishi Meatu, kutoka hapa Maswa mpaka Meatu si hakuna umbali vile vile kama kutoka hapa kwenda Bariadi. Akaniambia ndio, hakuna umbali, tunaweza tukaenda tukaonana naye tukaongea naye na kila kitu tukaweka sawa, kwa sababu ni rafiki yangu. Mimi nikamwambia sawa, inabidi tufanye hivyo. Tukawa tumetoka kwa siri pasina yule kiongozi wa genge kujua. Wakati huo kiongozi wa genge siku hiyo hiyo alikuwa amempigia simu jamaa, akamwambia kwamba kuna dili kesho kutwa, inabidi mjipange, kesho kutwa kuna dili la kwenda kupiga sehemu, mnatakiwa mkachukue mzigo wa pesa pamoja na vocha. Pamoja na vocha. Mimi nikamwambia bana, hilo dili rafiki yangu utaenda kufanya wewe na majambazi wenzio, mimi siwezi hizi kazi, mimi siziwezi. Mimi nipe dili lingine. Haya madili haya kuvamia vamia, unauza roho, mara leo ilizi ikupe taarifa kuna hatari, mara kesho ilizi isikupe taarifa, mimi siwezi. Basi kesho yake palivyokucha, jamaa alikuwa na pikipiki, tukawa tumetoka pale Maswa na pikipiki moja kwa moja mpaka Meatu mjini. Fika Meatu mjini, tukafikia pale pale kwenye duka la yule jamaa. Nilipofika pale tukasalimiana na yule jamaa, alikuwa dukani, alikuwemo yeye pamoja na kijana wake wa kiume, wako mule dukani. Yule jamaa akawa ametoka ili kusudi tuongee naye. Toka tukawa tumekaa pembeni kidogo, tukawa tunapiga stori, lakini sasa nilikuwa nikimtazama yule jamaa, nilikuwa nikimpandisha juu, nikimshusha chini, nikiangalia alikuwa amevaa kapendeza sana. Kapendeza sana, yani kavaa suruali ni nzuri, t-shirt kavaa t-shirt nzuri, t-shirt kali, kavaa kofia safi. Lakini kiatu alichokuwa amekivaa kilikuwa kinanitatanisha kidogo, kwa sababu alikuwa amevaa kiatu kinatoa harufu sana. Yaani sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mimi na sehemu ambayo alikuwa amekaa yeye, harufu ilikuwa inanifikia. Nasikia kabisa yani harufu, mbona kama huyu jamaa hiki kiatu kinanuka. Alafu ni kiatu ni raba fulani nyeupe ambayo imechakaa, imebadilika, imekuwa na rangi sasa ya kaki kaki hivi. Yaani imeelekea kuwa na laini. Yaani kiufupi kiatu ni kichafu kabisa yani. Sasa nikawa namtizama na nikijaribu kumcalculate huyu jamaa na maisha, nikiangalia duka alilonalo ni duka kubwa safi. Wakati huo bado sijaona nyumba yake, sijaona mali zake nyingine, lakini kwa duka tu alilonalo nikaona kabisa huyu anaweza kununua kiatu kipya. Kwa nini anavaa hiki kiatu? Baada ya mazungumzo na yule jamaa, alikuwa anaongea na jamaa yangu, tukawa tumetoka. Jamaa ndo akaanza kunipa feedback za yule jamaa, na kuniambia yule jamaa unavyomuona hapo alipo, yeye ni tajiri, na utajiri wake ni utajiri wa giza, ana utajiri wa ndagu. Na hapo unavyoona hapa kijijini hapa Meatu hapa, hakuna mtu yoyote ambaye anajua kama huyu jamaa ana utajiri wa ndagu. Sasa mimi shida yangu si pesa, mimi nataka hela. Nikaa nimetamani tena nikaona, lakini sasa mbona kama huku ndo napata pesa kiurahisi sana kuliko hiyo kazi yenu ya ujambazi.
Jamaa akaniambia mimi mwenyewe natamani sana kuja huku, lakini sikuwa na company. Nilichokuwa nakihitaji mimi ni company. Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Kuhusu company, company nipo mimi, wewe twende. Basi yule jamaa akawa ametukaribisha. Jamaa alikuwa amejenga nyumba pale, ana nyumba zake kama tatu, kazijenga sehemu tofauti tofauti. Akawa ametukaribisha kwenye nyumba moja ambapo kulikuwa na kijana anaishi pale, ni kama mlinzi. Akawa ametukaribisha kwenye ile nyumba, tukawa tumefikia pale na yule jamaa, tukawa tunaishi mule. Siku hiyo usiku wa kwanza tuko pale ndani, siku hiyo sikulala kabisa, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, nawaza kati ya huku na huku nichague nini. Mwisho wa siku nikaona haya madude niliyofungwa, madawa niliyochanjwa, inabidi nikayaondoe ili kusudi nijikite kwenye ndagu tu. Basi palivyokucha asubuhi, yule jamaa wangu akaniambia kwamba cha kufanya hapa inabidi twende dukani kwa jamaa kule ili atupe information zaidi tunafanya nini, kwa sababu kama wewe una utayari wa kwenda, mi pia na utayari wa kwenda, lakini shida inakuja pale ambapo kuna dawa ambazo tumechanjwa pamoja na ilizi tulizopewa, hizi. Mimi nikamwambia sio issue. Hizi dawa tumechanjwa, tulichanjwa na mganga wa Bariadi yule wa Gasuma. Haya mailizi si alitengeneza. Kwa hiyo inabidi turudi kule twende tukaongee naye yule mganga, tuwe bana mzee, tuondolee haya mailizi, tutolee na haya madawa ulioweka uliotuchanja, tuondolee, tusafishe, utuache weupe kama tulivyokuja hapa.
Mhm.
Yule jamaa wangu akaniambia sawa, haina shida, tutajaribu kufanya hivyo, lakini yule mganga wa kule Gasuma anafuata oda ya kiongozi wetu kwenye genge. Ina maana kwamba kama akifanya tofauti au akitufanyia sisi kututolea haya madude kimya kimya bila yule jamaa kujua, pengine inaweza ikawa shida kwake.
Okay.
Mimi nikamwambia hizo hazikuhusu, wewe twende. Akikubali kututolea sawa, akishindwa tutaenda kwa waganga wengine watatutolea. Waganga ni wengi na waganga wanazidiana uwezo.
Mhm.
Jamaa wangu akaniambia sawa, haina shida. Wakati huo na yeye sasa ameanza ile imani ya kufanya kazi za ujambazi imeanza kumtoka.
Mm.
Kumbe na yeye alikuwa anahitaji kuwa tajiri wa ndagu, lakini alikuwa anaogopa hana company. Mimi nikamwambia ni bora twende kwenye ndagu, achana na haya mambo ya kuwa tunafanya kazi za ajabu ajabu.
Okay.
Unafanya kazi unaenda unaiba vitu vya mtu. Kwa nini usifanye tu issue za kutoa kafara kimya kimya tu?
Aha.
Ni sasa mimi sana nikawa mshauri wake tena na mshawishi.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Jamaa akaniambia sawa, basi inabidi kesho twende Bariadi. Nikamwambia sawa. Wakati huo hapo tuko Maswa.
Mm.
Wakati huo tuko Meatu. Tumetoka Maswa tumekuja Meatu kuonana na huyu rafiki yake sasa ambaye yeye yupo kwenye hicho chama cha ndagu.
Ah. Sawa.
Asubuhi yake tukaamka, tukawasha pikipiki yetu kutoka pale Meatu mpaka Bariadi, pia hakuna umbali.
Mm. Mhm.
Huwa ni karibu karibu. Toka pale ni mwendo kama wa lisali moja.
Yeah.
Tuko na pikipiki. Tukafika mpaka pale Nkololo, tukaacha pikipiki pale Nkololo, tukateremka sasa kule Gasuma.
Mhm. Yeah.
Fika mpaka Gasuma kule kwa yule mzee, kwa sababu kule kwa yule mzee kulikuwa ni polini kule.
Mm.
Kidogo sehemu ya kupitisha pikipiki ikawa ni tabu.
Ndio.
Matope mengi, majaruba majaruba.
Mm.
Tukawa tumepaki pikipiki pale Nkololo, tukatembea kwenda mpaka pale kwa mzee.
Mhm.
Fika pale kwa mzee, mzee akatuuliza mbona mmekuja nyinyi wawili? Bosi wenu yuko wapi?
Yeah.
Jamaa wangu ndo akawa anaongea sasa. Mimi nimekaa kimya nawasikiliza. Akamwambia bana, yule yeye tumemwacha yuko Maswa.
Mhm.
Na nyinyi huku mmefuata nini? Kwa sababu mimi ninavyojua dawa ambazo nimewatengenezeeni haziwezi kuharibika leo wala kesho.
Nini kimewarudisha? Yule mzee ni kama akawa ameshajua.
Sawa.
Akawa ameshajua kabisa kilichotupeleka ni nini. Nikaona jamaa wangu kama anajiuma uma hivi, nikamwambia mzee, sikiliza, sisi tumekuja hapa. Mimi mzee, hii kazi ya ujambazi sitaki. Sitaki kabisa kuifanya hii kazi ya ujambazi. Kwa sababu mimi naona nauza uhai wangu kwa sababu ya pesa ndogo ndogo.
Okay.
Bora tu niachane nao nirudi zangu Shinyanga nikafanye mishe zangu tu za kuuza mahindi. Yule mzee akanambia siwezi kwenda tofauti na kile ambacho kiongozi wenu kasema, kwa sababu yule ndo anayenilipa mimi. Mimi nikamwambia mzee, anakulipa wewe, lakini kumbuka kuna uhai wa mtu. Mimi nimekuja hapa unitolee haya mailizi yako ulioniwekea. Niondolee haya mailizi, mimi nahitaji kubaki mweupe. Sitaki tena haya mambo yenu. Yule mzee akagoma, akasema mimi siwezi.
Ndio.
Siwezi kukuondolea hicho kitu nilichokuwekea mpaka nipewe taarifa na bosi wako wewe.
Aha.
Sasa yule bosi na yeye hajui, sisi tunafanya siri, tunataka tumtoroke.
Ah, yeye hajui chochote pia.
Umeona? Tunataka tumtoroke.
Okay.
Yule mshikaji wangu akawa ameongea na yule mzee, akaongea naye pale. Sasa mimi nilikuwa naongea ni kama vile nimepanic kwa sababu ya kile mimi nilikuwa naogopa kufa. Mimi naogopa kufa.
Sawa.
Sasa yule jamaa wangu akawa ameongea na yule mzee kwa utaratibu kabisa. Akawa amemuelewesha vizuri. Akamwambia mzee, mimi nitakulipa. Mimi kazi ya ujambazi nimeifanya kwa muda mrefu kidogo.
Okay.
Lakini huyu jamaa yangu yeye ni mgeni. Ndo kwanza kafanya dili moja, na dili lenyewe alilipwa pesa kidogo.
Pesa kidogo.
Alipewa hela kidogo. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kukulipa wewe haina shida. Wewe tutolee haya mavitu. Ukishatutolea haya mavitu, sisi tunakulipa hela. Yule mzee akawa ameomba 1.5 milioni.
Sawa.
Jamaa akamwambia sawa, 1.5 milioni mimi nakupa. Wewe tuondolee haya madude. Yule mzee akawa amechukua dawa fulani, akawa ametuwekea kwenye maji. Akatuambia kila mtu anatakiwa aende akaoge. Hii dawa inatakiwa uende ukaioge njia panda.
Njia panda. Aha.
Njia panda. Usiku wa saa 6 uende njia panda kwa ajili ya kuioga hii dawa. Ukishaioga njia panda hii dawa, watapita watu kesho yake asubuhi. Watapita watu. Wale wapita njia watakaopita mara ya kwanza, wakikanyaga maji ambayo mmeyaoga, ina maana kwamba haya madude, kama kulikuwa na mamikosi, kuna manini, makorokoro yote ambayo nilikuwa nimewawekea, yatahamia kwa mtu mwingine atakaye kanyaga yale maji ambayo mmeyaoga njia panda.
Atakaye kanyaga. Njia panda hiyo.
Mimi nikasema sawa, haina shida. Katuwekea ile dawa, tumekaa pale, alikuwa ameweka juani. Kaweka juani yale maji pamoja na ile dawa mule mule kwenye maji, kama vile anaitengeneza sasa, inapigwa mionzi ya jua.
Ndio.
Ilipofika saa 5 kama na robo, akatuambia bebeni, kila mtu abebe ndoo yake ya maji,
Kila mtu abebe ndoo ya maji.
nifuateni. Nifuateni. Tukabeba zile ndoo, kila mtu na ndoo yake, tukamfuata usiku huo saa 6
Sawa.
mpaka njia panda. Tumefika njia panda, akanielekeza mimi, akaniambia wewe ndoo yako iweke hapo, wewe oga hapo, vua nguo zako oga hapo. Nikamwambia sasa, lakini mzee, sasa hivi saa 6 bado mapema, anaweza kapita mtu akaniona. Akaniambia wewe vua nguo oga, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakuona kwa sasa, hakuna mtu yoyote, hata kama akipita hapa hawezi kukuona. Wewe vua nguo oga na uyatamke maneno haya nayokuambia. Kuna maneno ambayo aliniambia niyatamke nikiwa najimwagia maji vile.
Sawa.
Kuna maneno nayatamka kwa ajili ya kuondoa sasa yale madawa ambayo alikuwa ameyaweka kwenye mwili yaliyotuchanja. Kaongea yale maneno. Mwenzangu akawa amepelekwa na yeye sehemu nyingine pembeni kidogo. Akaambia wewe na wewe vua nguo oga hapa. Mkimaliza kuoga bebeni ndoo mtarudi nazo, kwa sababu hapakuwa na umbali sana kutoka kwake mpaka Mazingira yale tulipokuwepo.
Okay.
Oga haraka haraka pale, maliza kuoga, tukaanza safari ya kurudi sasa kwa yule mzee nyumbani kwake.
Okay.
Beba ndoo. Tumefika pale ndo akatutolea zile ilizi. Yaani ile ilizi zilikuwa ilizi ni mbili. Moja kubwa ambayo ilikuwa tunaivaa kama cheni shingoni na moja ndogo tulikuwa tunafunga mkononi.
Ndio. Ndio.
Ile ilizi ulikuwa ukitaka kuitoa wewe kama wewe inabana.
Ndio.
Hii hapa shingoni ulikuwa ukitaka kuifungua uitoe wewe mwenyewe, ile kamba inabana, inakaba shingoni.
Ah, inabana. Ehe.
Ina maana ile ilizi haitaki kutoka.
Sawa.
Umeona eh?
Mhm.
Na hii hapa mkononi alikuwa ameifunga. Ukitaka kuifungua inakufinya, inakuumiza. Ina maana kwamba haitaki kutoka.
Mhm.
Umeona eh?
Sawa.
Sasa baada ya kuoga yale madawa, tulivyorudi kwa mzee, akatuambia sasa mnaweza mkazitoa hizo ilizi.
Zinakataa yani. Mhm.
Nilivyoshika ile kamba nikaifungua ile ilizi ya shingoni kwanza, nikaona imetoka kiulaini kabisa.
Okay.
Ikatoka nikaiweka pembeni. Hii ya mkononi pia nikafungua, ikatoka kiulaini kabisa. Baada ya pale nikamuuliza mzee, mbona mwanzoni nilikuwa nikijaribu kuzifungua hizi ilizi hazitoki, zinanifinya, zinaniumiza. Akaniambia hii ilizi ya shingoni ambayo ulikuwa unavaa, hii ilikuwa ni kama moyo wako.
Mhm. Ah.
Kwa hiyo wewe ungefosi kuitoa isingewezekana. Yaani ina maana kwamba ungeitoa na ingekubali kutoka, wewe ulikuwa unakufa.
Mhm. Ah, okay.
Na kama kuitoa ungeenda kwa mganga mwingine akakutolea, wewe ulikuwa unakufa.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa hajui jinsi gani mimi nimeiweka.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Na hii ilizi ya mkononi, ilizi ya mkononi ilikuwa ni kama roho yako, ni kama ile nafsi.
Ah.
Ehe, ni nafsi.
Mhm.
Kukiwa na hatari, hiyo ndo iliyokuwa inabanaga mkono. Ikikubana mkono unajua kuna hatari.
Sawa.
Ehe, ni kama nafsi inakupa taarifa. Kwa hiyo vyote vilikuwa vina umuhimu kwako, na ndio maana ulikuwa unaona vinapumua, vilikuwa hai vyote.
Okay.
Hapo nikawa nimemuelewa yule mzee. Tukawa tumelala pale kwake, akawa ametuuliza maswali baadhi kwamba mnataka muachane na hii kazi, sasa mnaenda kufanya kazi gani? Mimi nikamwambia mzee, mimi narudi zangu Shinyanga, naenda kufanya maisha yangu. Mimi kazi ya ujambazi siwezi. Mimi na roho ndogo.
Aha.
Kuua mtu, yani kumkata panga mtu hivi naona mimi siwezi. Yule mzee alicheka.
Okay.
Akacheka akaniambia, tena wewe unayesema una roho ndogo, wewe ndo muuaji mzuri sana.
Aha.
Sasa mimi sikumuelewa. Nikamwambia wewe mzee unanitania. Mimi sio muuaji mzee. Kama nimeshindwa kufanya kazi, kama niliona tu wenzangu waliua, walifanya mauaji.
Yeah.
Mimi hapa yani roho ikaniuma, yani nikaona kama vile kitu alichokifanya ni kitu cha ajabu kabisa. Mzee akaniambia yani wewe ndo muuaji nambari moja. Hapa sasa hivi unajitoa toa tu. Kesho yake sisi tukawa tumeondoka. Ina maana ule msala tukawa tumemwachia mzee na yule bosi.
Sawa. Ah, okay.
Bosi wa genge tumemtoroka. Tumeenda kwa mzee, tumemzunguka, tumetoa makorokoro yake, mzee kalipwa hela. Yes. Hayo ya huko tukayaacha.
Sawa.
Hatukujua tena issue za mzee pamoja na lile genge lake.
Okay.
Tukaanza kudili na huyu jamaa sasa.
Yeah.
Tukarudi kwa yule jamaa pale. Tukaanza kumuhoji. Mimi nilianza kumuhoji maswali. Yule jamaa tukawa tumezungumza naye. Sasa baadaye akatuambia basi inabidi mjipange. Mimi niwapeleke, tusipoteze muda. Mimi niwapeleke kwa sababu sasa hivi niko busy kidogo na kazi zangu.
Aha.
Niwapeleke mimi kule alafu nitawaacha. Sisi tukasema sawa, haina shida.
Okay.
Ni pale pale Meatu kuna mganga mmoja, ni mama, ni mbibi.
Aha.
Ile sehemu yake yule bibi anaiita makao.
Aha.
Akatuambia tunaelekea makao. Sasa mimi nikamuuliza makao nini? Makao, makao, mimi najua makao ina maana nyingine. Akaniambia makao hiyo ya maana nyingine unayojua wewe Na yule bibi na yeye makao ina maana kwake.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi nikasema sawa, twendeni. Tukaenda au ni porini.
Okay.
Tumekaribia kufika sasa mazingira yale ya pale makao. Tukawa tumeteremka kwenye gari, jamaa alikuwa na gari yake.
Mm.
Tukawa tumeteremka.
Mhm.
Akatuambia sasa hapa tunatembea kwa mguu kwa sababu makao hapa hapahitaji kelele.
Sawa.
Akasema sawa, haina shida. Tukaanza kutembea taratibu, napita njia za porini humo taratibu.
Mm.
Tukafika mbele kidogo,
Mm.
tukakutana na kijana. Kijana mmoja alikuwa amesimama njiani.
Ndio.
Yule kijana amejifunga, kuna vitambaa na vita kaniki.
Mhm.
Kajifunga kaniki nyeusi.
Kaniki nyeusi. Sawa.
Alafu huku juu yuko kifua wazi.
Mhm.
Amesimama kwenye mti, anatuangalia. Yule jamaa mwenyeji wetu sasa akatuambia, mnamuona huyo?
Eh.
Mnamuona pale mbele?
Mm.
Yule msimsemeshe wala msimsalimie, mwacheni kama alivyo.
Okay.
Sasa alivyoniambia hivyo kidogo yale mazingira nikaanza tena kuogopa.
Ah, kuogopa tena. Mm.
Sasa vipi tena tunakuwa tunapishana na mtu haumsalimii? Ina maana huyo anakuwa ni mtu au ni kisiki hicho?
Ndio.
Yaani unajua mtu kaganda katulia anawaangalieni nyinyi tu.
Eh.
Yaani kinacheza ni macho na shingo. Anawaangalia, anawafuatisha mnavyoenda.
Mhm.
Mimi kanageuka namwangalia, maana mimi ndo nilikuwa nyuma. Jamaa yuko mbele, tunatembea tunaenda taratibu.
Okay.
Tumefika sasa mpaka pale makao.
Mm.
Yule bibi alikuwa kwenye kilinge.
Sawa.
Tumefika pale makao, jamaa akafika kwenye ule uwanja, kulikuwa na uwanja alafu kilinge kiko kwa mbele, kinyumba cha duara cha nyasi.
Mm.
Jamaa akafika pale akaa amepiga magoti akainamisha shingo chini. Sisi tukaiga, sisi tukapiga magoti na sisi tukainamisha shingo chini.
Mhm. Mm.
Akatoka yule bibi akatuambia, inukeni, nendeni mkakae pale.
Mm.
Akatuelekeza sehemu, kulikuwa na mwembe, mti wa mwembe mkubwa, kwa chini kulikuwa na benchi, tukawa tumeenda tumekaa pale.
Okay. Mm.
Yule bibi akaja akafika pale akaa amekaa.
Mhm.
Wakati huu kuna wageni, yuko na wageni pale.
Sawa.
Yuko na wageni wamekaa pale. Akatuuliza, shida yenu? Yule mwenyeji sana mjua.
Mhm.
Sisi sasa wageni tukaulizwa, ni nini mnakihitaji kutoka kwangu?
Ehe.
Tukaambia bana, sisi tunahitaji mali.
Mm.
Mnahitaji mali? Ndio. Mali kwa maana gani?
Mm.
Tukaambia sisi tunahitaji mali. Mali kwa maana ya pesa. Pesa ndo zinanunua manyumba, pesa ndo zinanunua magari. Kwa hiyo nyinyi mnahitaji pesa. Tukaambia ndio, sisi tunahitaji pesa.
Mhm.
Yule mwenzetu aliyetuleta kakaa katulia, yuko kimya.
Ndio.
Maana pale ni mwenyeji anafahamika. Baadaye akawa ameaga. Yule bibi akamtaja jina.
Mhm.
Taja jina. Yule bibi anaitwa Mwanakenge.
Mwanakenge. Aha.
Mwanakenge. Akamtaja, bana Mwanakenge, mimi naondoka. Hawa wageni nakuachia.
Sawa.
Yule Mwanakenge akawa ameitikia, yani kama vile kafurahi kuona wageni wapya tumekuja.
Sawa.
Sawa, haina shida. Wewe waache, uko kwenye mikono salama, wewe unaweza ukaondoka tu. Yule jamaa akatuaga akawa ameondoka. Sasa mimi nilivyoona tumepokelewa hivyo nikaona hapa mbona safi. Hapa tunapata pesa na maisha yanakuwa mazuri.
Sawa. Mm.
Umeona?
Ndio.
Tukawa tumekaa pale, yule bibi akatuambia sasa cha kufanya, kwa kuwa mmefika kwangu,
Mm.
ngojeni niwaitie mtu awapatie dawa na maji muende mkaoge, kwa sababu huko mlikotoka mmetoka na vitu vingine, kwangu mmeingia, natakiwa muingie hapa muwe wasafi kabla tujaanza mambo mengine.
Okay. Mm.
Nikasema sawa. Baadaye tunakuja kumuona yule kijana tuliyempita kule, Polini alikuwa anatukazia macho anatuangalia. Yule ndo anatuletea maji
Sawa.
na dawa, ndo anatuwekea dawa, haongei yule jamaa.
Mhm.
Yuko kimya.
Mm.
Vile vile na vazi lake kavaa kaniki ile, kaweka dawa, kanyunyiza dawa pale, yani haongei. Baada ya hapo anatuonyesha tu ishara, anatusonteshea maji, akatuelekeza bafu, tukaingia mmoja mmoja.
Okay.
Alianza jamaa wangu akaingia akaoga, akamaliza akatoka, na mimi nikaenda nikaoga nikatoka. Nilivyotoka
Ndio.
yule mwanakenge akawa ametoka kwenye kilinge chake, yuko na kabahasha.
Mwanakenge. Mm.
Kaja mpaka pale, kafika akatuambia sasa cha kufanya,
Mm.
natakiwa niwachanje, kwa sababu kila mtu kati yenu hapa nimeshajua nini anahitaji.
Okay.
Ninawachanja, baada ya kuwachanja nawapeleka kwenye mizimu.
Sawa.
Sisi tukasema sawa, haina shida. Akawa ametuchanja yule mwanakenge. Chanja, alianza na jamaa yangu, alianza kuoga, akachanjwa, pakwa madawa fulani meusi.
Mhm.
Chanjwa, akapakwa madawa yale, chanjwa, akachanjwa mpaka kwenye paji la uso.
Okay.
Akachanjwa, akapakwa ile dawa.
Mm.
Baadaye akawa ameambiwa akae pembeni kidogo, kulikuwa na kajua jua, kaa pembeni.
Mm.
Nikaingia mimi pia nikachanjwa. Baada ya kumaliza pale, akatuchukua, nifuateni.
Mm.
Akatupatia mashuka, alitupatia yale mavitambaa, hayo mavitambaa sasa makaniki hayo.
Mhm. Ah, sawa.
Mimi alinipatia chekundu, alafu yule jamaa wangu naye akapatiwa cheupe.
Yeah.
Tukaambiwa jifunikeni kichwani.
Mm.
Tukawa tumejifunika. Akatupeleka moja kwa moja mpaka sehemu ambako kuna ile mizimu yake ya ambayo yeye anaiabudu sasa.
Mm. Yeah.
Akatupeleka mpaka ile sehemu pale.
Okay.
Ni kwenye kajumba fulani, amekatenga kamekaa peke yake.
Okay.
Mule ndo kuna mizimu yake sasa. Mule nakuta kuna
Ah.
vijisanamu vya kuchonga vile viko mule ndani.
Ehe. Ziko mule ndani.
Kama ametupeleka pale kwenye kile kilinge chake cha mizimu.
Mm.
Tumefika pale, kulikuwa na visanamu kama vinne hivi vimechongwa chongwa, alikuwa ameviweka chini pale, kaweka mkeka wake, akatuambia kaeni hapo.
Mm. Mm.
Tukawa tumekaa chini. Akachukua madude yake yale akaanza kuchekecha chekecha pale. Sasa akawa kama vile kaingiwa na ile mizimu sasa inazungumza.
Yeah. Mhm.
Ikaanza na yule jamaa yangu, wewe ulichofuata ni nini? Ama unachohitaji kutoka kwetu ni nini?
Mm.
Jamaa yangu akaambia mimi nahitaji pesa, nahitaji kuwa tajiri.
Mhm.
Sawa, wewe unahitaji pesa kutoka kwetu, sisi pesa tutakupatia, lakini na sisi tuna kitu tunahitaji kutoka kwako.
Yeah.
Jamaa akawauliza ni kitu gani? Wakamwambia hiyo ni siri yako wewe na sisi, tutazungumza tukiwa wawili.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Wakaja kwangu wakaniuliza, na wewe shida yako ni nini?
Yeah.
Nikaambia mimi shida yangu na mimi nataka kuwa tajiri mkubwa, nataka niwe na pesa.
Okay.
Unahitaji pesa kutoka kwetu? Ndio. Sisi pesa tunakupa, ila na sisi kuna kitu tunahitaji utupe.
Mm.
Mimi nikamwambia sawa, mimi niko tayari tu.
Mm.
Sikuwauliza hata ni kitu gani. Mimi nikamwambia mimi niko tayari tu.
Ndio.
Baadaye wakawa wametuaga, tumetoka.
Mm.
Toka tukaenda kupumzika siku hiyo. Hapo tushajua tayari tuna uhakika kwamba hapa hela ipo.
Sawa.
Tukaenda kupumzika, tukalala siku hiyo. Kesho yake asubuhi pamekucha, wale wageni tuliowakuta wakawa wameaga.
Yeah.
Walikuwa kama wanne, wakawa wameaga wameondoka.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na yule jamaa wangu, ndo wageni tuliopo sasa siku hiyo.
Mm.
Akamuita yule jamaa wangu, njoo.
Mm.
Akarudi naye kule Kwenye kile kilinge cha mizimu.
Okay.
Fika kule, wakazungumza ya kuzungumza kule, siri yake yeye na ile mizimu, wao walizungumza mambo wanayojua wao.
Mm. Ndio.
Ila mimi nilivyokuja kuitwa, yani ile ulikuwa ukiambiwa hawataki mwenzio ajue,
Mm. Kila mmoja kivyake na siri yake.
kila mtu na siri yake.
Sawa?
Wakaniita na mimi nikafatwa pale. Jamaa yangu ndo alikuja akaniambia, bana, nenda ni zamu yako unaitwa kule.
Mm.
Nikaenda nikafika nikaingia mule kwenye kilinge nikakaa chini.
Mm.
Wakaniambia, wewe utajiri unaotaka kwa jinsi tunavyokutizama unaonekana una tamaa sana ya pesa na unapenda pesa nyingi sana, unataka uwe tajiri mkubwa.
Mm. Mhm.
Nikaambia ndio, ni ukweli, nataka niwe tajiri mkubwa.
Mm.
Wakaniambia sasa wewe tunahitaji kitu kutoka kwako. Wewe umehitaji pesa kutoka kwetu na sisi tunahitaji kitu kutoka kwako.
Yeah.
Ndo pale nikawauliza ni kitu gani ambacho mnahitaji kutoka kwangu.
Mhm.
Wakaniambia bado muda haujafika,
Yeah.
tutakupa kwanza pesa. Tukishakupa pesa ukaona utamu wa zile pesa, hapo ndipo tutakuambia na sisi tunahitaji nini kutoka kwako.
Ndio.
Kwa sasa ni ngumu kidogo, hatuwezi kukuambia, tunataka tukutimizie haja yako kwanza.
Mm. Ndio.
Mimi nikaambia sawa, mimi nipo tayari. Nipo tayari ndio. Sasa hapo nikawa napiga hesabu, nikishachukua sasa hii ndagu ninaenda kuishi wapi?
Yeah. Okay.
Nitarudi Shinyanga. Shinyanga nilikuwa nimepanga.
Ndio.
Tarudi Shinyanga, nikaona hapana, kule wananifahamu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nilivyotoka pale kuongea na ile mizimu, nikaenda kuongea na jamaa yangu, nikaambia kama utakuwa na salio kidogo, nilikuwa naomba umtumie mke wangu.
Mhm.
Mtumie mke wangu ili kusudi akusanye vile vitu
Mm.
arudi nyumbani kwao kwanza.